Sheikh Ali, kwenye maelezo yako na kipindi unajibu haya maswali, pia kwa faida ya mdau na mtazamaji ambaye tuuliza hili swali ni swali linahusu juu ya timu ambazo zinafanana nyota.
Ndio.
Sasa zinapokutana utukufu wake inakuweje? Inakuwa kwa namna gani?
Ndio. Utukufu wake unapishana kidogo. Inawezekana wakawa wanafanana nyota, lakini mmoja akazidi kulingana kutokana na benchi la ufundi, lakini kutokana na nini, na uwezo wa kimpira. Na benchi la ufundi kwa haraka haraka, wakati mwingine huwa tunatumia, wakati mwingine unawaacha kwanza watu waingie uwanjani kabla yako. Kwa hiyo tutachukulia ni pale yule atakayeweza kuingia uwanjani, huyu anayekuja mwisho anamkuta mwenzake, kama wanafanana nyota, basi huyu huwa anakuwa ndio star katika mchezo ule. Kwa hiyo huwa tunachukulia hapo kitaalamu, na ndio maana unaona kuna wakati na timu zingine anaweza akaambia kwamba kushaingia, aachie waingie kwanza, alafu na nyinyi ndio mnafanya mnaingia. Mkiingia nyie mkiwa mwisho kuingia, basi nyie mnakuwa mmemnyang'anya ile nyota ambayo mnakuwa mnafanana na mnaichezea nyie.
Naona maswali yamekuwa mengi na muda umetutupa mkono. Endelea kuweka maswali yako kwenye comments, endelea kusubscribe, endelea kushare, like channel yetu ya First TV TZ. Haya maswali yote tutayafikisha moja kwa moja kwa Sheikh Ali na atayatolea ufafanuzi wa majibu yake, na utakuwa umepata kujua kile ambacho ulikuwa unakiuliza. Lakini Sheikh, swali langu la mwisho kabla hatujafunga, kwenye namna ambavyo baadhi ya timu, asilimia kubwa timu zote kwa ujumla kwenye maelezo yako, kwenye solution ya nyota zao ili wawe kwenye nafasi nzuri, unakuta inatakiwa watoe kafara ya kitu fulani na kitu fulani, lakini pia ikiwa inaambatana na kisomo maalum na idadi maalum.
Ndio. Ndio. Sasa
Maana halisi ya maneno hayo inakuwa ni maana gani ya kusema idadi maalum?
Ndugu mtangazaji, unachekesha sana kwa sababu hilo jambo ni jambo la kielimu.
Ndio.
Ni jambo la kielimu. Linapatikana kwa mujibu wa hesabu ya siku ya mechi.
Sasa.
Inapatikana kwa mujibu wa hesabu ya siku ya mechi. Ndio unaweza ukajua leo kama timu yangu ishinde, basi hicho kisomo maalum kiwe ni nini, na sadaka maalum iwe ni nini, idadi yake iwe ni nini. Kwa hiyo si swala la kwamba naweza kalifafanua lote, hapana, kwa sababu inatokana na utaalamu, na utaalamu ule utaujua kwa siku ile watu wanakwenda kuingia uwanjani.
Na mpenzi mtazamaji wa First TV TZ, tunakushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi wakati wote. Tulikuwa live na Sheikh Ali Kambangwa na mdau ambaye ni mpenzi wa michezo pia, Jumanne, na kitu kikubwa kabisa usiache kutufuatilia kwenye YouTube channel First TV TZ, na mechi zikianza kabla ya dakika 20 mechi kuanza, tutakuwa live pia na Sheikh Ali kwa ajili ya kupata utabiri na ufafanuzi kwa ajili ya matokeo ya mechi za hizo siku.
Dakika 20, nusu saa hivi.
Asanteni sana.
Asante.
Nadharia Machanya, First TV TZ.
Asante.
Thank you.
Nashukuru mtangazaji. Asante sana.